Pole sana binti.
Asante.
Natambua kuwa unamtafuta mwanao, lakini mbona haya yote chanzo ni mume wako?
Wewe ni nani? Na una maana gani kusema hivi? Na kwa nini wewe mume wangu?
Mume wako amemshambulia nyoka mwekundu.
Nyoka mwekundu?
Ndiyo. Na hicho kiumbe ni hatari sana kwenu nyinyi. Yupo katika kisasi na familia yako, na mtoto wenu yupo kwenye hatari mno. Na msipokuwa makini mtamzika.
Mimi nimekuelewa. Ila unamaanisha nini kwa hiko ulichokiongea? Kwa sababu mimi sikujui.
Haina haja ya kunijua, ila mimi nayajua matatizo yako. Cha kukusaidia, mwambie mumeo na
Amejivika vazi la ucha Mungu, hauwezi mdhania, mambo yote anayofanya ni yeye. Mke sasa ndoa kwake chungu, visa na mikasa vya mumewe amechoka hoi. Leo kisu kimegonga mfupa kwa mshenga, huruma rafiki wa karibu wa mshenga amependa, inauma. Mapenzi ni upofu, mapenzi.
Vipi? Kwani una shida gani wewe?
Kakangu acha tu. Yaani hapa yamenikuta makubwa sana. Nimemkuta mdogo wangu amelala hapo chini. Yaani sijui hata amekutwa na nini. Yaani bora uko hapa tu ndio ukanisaidie.
Binti, acha kuingia kwenye mtego. Yule sio ndugu yako. Huo ni mtego. Labda nikwambie kitu kimoja. Acha kuharibu maisha ya watu. Achana na huyo mwanaume. Ana mtu wake. Tena ni kiumbe cha hatari mno. Yaani ni Red Snake.
Wewe ni mganga? Umejuaje habari zangu? Na kuhusu mdogo wangu unasema kwamba ni mtego. Nimemwona kwa macho yangu ni mtu amelala pale, mdogo wangu mimi, sio nimemfananisha. Unasemaje ni mtego?
Tafuta wa kwako atakaye kupenda na wewe. Achana na huyo mwanaume. Na kama huamini, basi rudi pale ulikotoka. Hutakuta kitu chochote kile.
Hivi unajua unasema kuhusu mdogo wangu, sio kwamba nimemfananisha, sio kwamba nimeota. Amelala pale, unasemaje ni mtego? Kama hutaki kunisaidia, si bora uniambie.
Nenda halafu urudi hapa.
Hongera Makijacho, uliyebeba hazina kubwa katika ulimwengu huu.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanichulia? Hiyo mimba ulinipa wewe au?
Wewe ni mtu mzima, unaelewa dalili hizi. Ya, una mimba.
Hii mimba nimeipataje? Ikiwa sijakutana kimwili na mwanaume wa design yoyote yule. Haya maajabu sasa. Na yule kijana ni nani? Na amejuaje kuwa mimi nina mimba? Na dokta anasema hiki kiumbe kilichopo tumboni hakionekani. Hapa inabidi nifanye jambo. Ni lazima niende kwa kaka. Ina maana kile alichokisema yule mzee ni kweli. Maana ningefanya masiala yule nyoka angenigonga. Mpaka dakika hii sielewi mume wangu yuko wapi. Sijui mtoto wangu naye yuko salama, sijui yuko wapi. Mbona mitihani imenikabili kwa kipindi hiki?
Mali zake zote yeye ni za kishirikina.
Afadhali kaka umekuja. Maana nilikuwa nataka nikufuate huko huko.
Vijana wengi sana kisa yeye wamepotea. Binti yake anamtumia, malengo yake kutimia.
Natambua wakati unaopitia. Najua ni wakati mgumu sana kwako.
Mzee huyu shetani,
Najua kama una ujauzito. Na hicho kiumbe kilichopo tumboni mwako ni kiumbe hatari mno.
mzee huyu shetani.
Kifupi, huyu binti ni nyoka. Sasa leo ama zangu ama zao, lazima waende wakaoane huko na huyo ansi wake, kwa sababu hata hiyo mimba ulionayo ni nyoka. Ila nitakusaidia. Unajisikiaje?
Maumivu yanaisha. Alafu najiona mwepesi sasa.
Vizuri. Sasa basi, nitakupatia dawa nyingine ambayo hiyo itakuwa kama kinga kwenye maisha yako. Mimi naenda, nitarudi kwa mara nyingine kwa ajili yao. Sasa.
Asante kaka.
Mali zake zote yeye ni za kishirikina. Vijana wengi sana kisa yeye wamepotea. Binti yake anamtumia,